Kilichojiri ni kile kile ambacho nyote mnakifahamu kwamba klabu ya Yanga tuliweka mapingamizi dhidi ya rufaa iliyoletwa na Mzee Magoma, na leo baada ya mahakama kusikiliza hoja zote mbili imeridhika na imetupa matokeo chanya, kwa maana imeridhika na mapingamizi yetu kama ni kweli rufaa ya kina Magoma au maamuzi ya mahakama ya Kisutu ambayo yaliletwa hapa kwa njia ya rufaa na Mzee Magoma hayastahili kukatiwa rufaa. Hivyo rufaa imetupiliwa mbali na mpaka sasa hivi maamuzi ya Kisutu yanaendelea kubaki kama yalivyo. Ile ni kesi ya madai ya gharama na itaendelea kama kawaida Kisutu kwa sababu rufaa yake ndio imefutwa rasmi, na hivyo mahakama kuu hakuna tena shauri jingine kuhusu ile kesi. Kwa baada hapo tunaendelea na kesi ya madai pale mahakama ya Kisutu. Nadhani inshallah na yenyewe Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na matokeo chanya kama ya leo.
Nini neno lenu kama Young Africans katika hili?
Mimi sina neno lolote kwa Young Africans, lakini ni kwamba nashukuru mahakama imetenda haki na kuwaomba wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wawe na amani, waendelee kuisupport klabu yao, basi na mambo mengine yatuachie sisi kama viongozi.
Mimi naitwa Jacob Mashenene, wakili. Ni maamuzi ya mahakama. Sasa maamuzi ya mahakama ni halali hata kama huyapendi au hayajaja kwa upande wako. Na bahati mbaya ni kwamba hatujapata huo uamuzi wenyewe ambao umesema hivyo, kwa sababu kesi leo haijaendeshwa na jaji mwenyewe, ilikuwa kwa msajili ambaye ndo amesoma huo uamuzi na kausoma kwa kifupi tu, kasema kwamba amri tuliyokatia rufaa ya amri ndogo ambayo ikupaswa kukatiwa rufaa. Sasa sababu za kwa nini amri hiyo ni ndogo au maelezo yake kwa kina, analysis ya mahakama hatujapata. Kwa hiyo tukipata tutajua maamuzi hayo yamekaa kwa namna gani, lakini kwa sasa hiyo ni amri ya mahakama halali na sisi hatutasema chochote mpaka pale ambapo tutakapopata hiyo nakala ya hukumu yenyewe. Kukubaliana hatukubaliana na hicho na ili kusudi tupate sababu za kutokukubaliana ni lazima tupate nakala sio ya hukumu. Sasa nakala ya hukumu haijatoka kuweza kutupa sababu kinagaubaga kwamba ni kwa nini mahakama imeona kama amri za mahakama ya Kisutu ni amri ndogo, hazipaswi kukatiwa rufaa. Kwa hiyo tukishapata hukumu hiyo basi tutajua sababu kama zipo za kukata rufaa tutaziweka hapa na tutaendelea, kwa sababu mahakama kuu sio mahakama ya mwisho. Wao nadhani wao wana utulivu tu. Tukishapata nakala hiyo ya hukumu na sisi tutaeleza tu wazi kwamba hatua inayofuata ni ipi. Kwa sababu hiyo ukishaipata ndio unajua kwamba okay, sababu za mahakama ni zipi ambazo zimefanya mpaka wakafikia kwenye maamuzi hayo. So kama tutaona ziko sahihi sawa, lakini kama tukiona haziko sahihi, mahakama hii sio mahakama ya mwisho. Iko mahakama kubwa zaidi ya hii ambayo ni mahakama ya rufani, wao wanaweza wakaeleza zaidi ya hapa.
Kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa kilimo. Sawa eh? Tutengeneza mpini mwingine, tutaendelea kwa sababu hii ni mahakama kuu. Bado kuna mahakama kuu ya rufaa. Hacha tupate hukumu. Tuisome tujue nini ambacho kipengele gani ambacho wamekishika wao mpaka sisi hii hukumu tupiliwe mbali. Sawa? Na ndio maana sana nikaacha mwanasheria wangu ndo awe mtu wa mwisho wa kuzungumza. Mimi hapa mimi nakupa lambilambi tu kwamba si mwisho wa sheria ni mahakama kuu. Hapana. Bado kuna mahakama kuu ya rufaa. Sawa? Tukenda mahakama kuu ya rufaa likiwa maamuzi kama haya, sisi ndo tunachukua ile hukumu sasa tunaipeleka FIFA moja kwa moja, viongozi soma tushake.
Tafsiri yako ni kwamba hujashindwa na jambo hili.
Na siwezi kushindwa. Sio kwamba nashindwa, siwezi kushindwa. Ni kwamba hili itakapotokea tukaenda tena mahakama kuu ya rufaa, likitokea kama hili, nachukua ile hukumu ambayo nishtaki wa viongozi wa Yanga na sukuma FIFA lolote na liwe. Hii ni taarifa tunatoa kidogo kidogo. Ndio maana nikakwambia vipi, mimi na mwanasheria wangu. Mimi nina hoja za msingi za kuzijenga na mwanasheria wangu, sawa? Tunataka tuone ile kipengele ambacho wao tukitumia mpaka kuitupa ile kesi, sawa? Wakiitupa sisi tunajua jinsi gani ya kuifomu. Sawa, nitakaa na mwanasheria wangu namwambia sasa tunakwenda na mipigo E E E E. Umeelewa? Sasa huko tukipigwa vile vile tunasema sasa tunachukua hii hukumu ambayo iliyohukumiwa ya mwaka 2010, sawa bwana, ambayo bado utekelezaji wake haujatekelezwa na Lita ndio alikuwa shahidi mahakamani mpaka hukumu ile imetoka. Tunamshtaki Lita kumleta hapa serikalini. Tukishindwa pale sisi tunapeleka FIFA moja kwa moja, tunasukuma. Kwa sababu tunajua hapa tena kutakuwa na hila. Hatuwezi kila siku tushinde tushinde tushinde, haiwezekani. Itakuwa ni hila.
Hapa nimeshindwa, pale nimeshindwa, kule nimeshindwa. Najua hiyo ni hila, kwa sababu natumia vipengele vyote vya sheria na ninajua kwamba niko sawa, na kesi inaonekana kwamba mimi niko sawa, na hukumu imetolewa mimi niko sawa. Nitakaposhindwa najua kwamba hii ni hila. Aliyohukumu hakukosea, alikuwa anajua vile vile kwamba hii hukumu ya hawa walioingia katikati katika kuomba hukumu yetu sisi, wao waingie katika kesi yetu. Hawa sisi hatuwajui kwa sababu wale wako katika katiba yetu sisi. Tuliwashtaki sisi wengine, waliokuja kuchukua ile kesi waliopokea wengine. Unilazimishi mimi nimemkamata mwizi wangu afu wewe useme kwamba na mimi mwizi wako vipi nishtaki? Ah ah. Sio bwana, ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo hii haina matatizo, tusizungumze mambo mengi kwa sababu hapa tuko mahakamani, tusiingilie uhuru wa mahakama, sawa?
Tunaona kwamba sisi mara nyingi huwa tunaangalia wanyonge tu, huwa tunabanwa sana. Lazima tuwe wa kweli.
Unamaanisha nini?
Ni kwamba unapokuwa mnyonge, kwa sababu mwingine ana ng'ombe wa maziwa, alafu wewe una ng'ombe wa maziwa, unafikiri utaumizwa. Kwa hiyo sisi tunaumizwa kwa ng'ombe wetu mwenyewe.
Bado Watanzania hawajakuelewa.
Wamenielewa kwamba sisi tunaumizwa na ng'ombe wetu mwenyewe, sababu wao wameshika ng'ombe. Kwa hiyo rahisi tu hata kutuburuza tu. Maana kesi ile ilikuwa haiwahusu kabisa. Sisi tumeshtaki katiba ya 68 ambaye ni mdhamini wetu ambaye tumemshtaki kihalali, lakini tunashangaa watu wanaingilia hata walikotokea hatuelewi. Sasa hatujui kama interesting za mtu amepita pitaje. Unaona bwana? Sababu sisi mimi sielewi mpaka sasa hivi. Kesi ni ya watu wengine. Alafu anakuja watu ambao nowhere wanasema sisi tuna review case. Umetoka wapi? Hilo ndio maana tunasema inawezekana sisi wanyonge tukawa tunapigwa fimbo bila kujijua.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.